إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumsalia sala, kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, awalan usikum wa iyaya bitaqwa Allah azza wa jalla. Jambo la mwanzo na kuhusieni kadhalika na kuihusia nafsi yangu suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Na kumcha Allah tabaraka wa taala kwa ufupi ni kufanya khairat na taa kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala bilkulliya, kwa kuyafanya yale ambayo mmeamrishwa na Allah tabaraka wa taala sirran wa dhahira, kadhalika na kuyawacha yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekemea na kukataza. Kwa ufupi, huu ndio taa, hii ndio takwa Allah taala. Kwa hiyo hatuna budi sisi kulifanyia kazi hilo kwa kuelekeza taa zetu na kuelekeza himma kubwa katika taa, kuhakikisha tunatekeleza amri za Allah tabaraka wa taala. Kadhalika tunawacha makatazo yote ya Allah tabaraka wa taala, saghiran wa kabira, yawe madogo au makubwa. Ndugu zangu Waislamu, ashukuru billahi azza wa jalla ni ibada ambayo ni muhimu, min al-aham au min aham al-muhimmat, ni ibada ambayo ni kubwa mno. Muislamu mu'min pale anapomshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema ambazo amempa yeye, ndogo na kubwa, neema nyingi ambazo Allah tabaraka wa taala amemneemesha Muislamu, bila shaka ana budi iliyokuwa kubwa, hana budi ila yeye yatakikana kwake yeye kumwelekezea Allah tabaraka wa taala shukrani. Na shukuru kwa maana yake iliyokuwa fupi, shukrani kwa Allah tabaraka wa taala, maana ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ashukuru maanahu ni an tuthniya ala almun'imi bi in'amihi, an taj'ala ni'matahu fi ta'atihi wa la tukhalifu amrahu. Shukrani maana yake ni kumsifu yule ambaye amekupa neema, kadhalika na kumfana kufanya neema zake alizokuneemesha wewe. Neema hizo ni zenye kukusaidia na ni zenye kukupa kampani na kukusogeza na kukuweka karibu na yule ambaye amekupa neema. Kadhalika hivyo hivyo, usifanye khilafa, usiende kinyume na vile ambavyo amekuamrisha. Huu ni ufupi wa shukru. Ashukru an tuthniya ala almun'imi, ni wewe Muislamu kumsifu na kumtaja Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kufanya neema alizokupa Allah tabaraka wa taala, uzifanye neema hizo kuzielekeza au zikufanye neema hizo Wewe uelekee kwenye taa. Kadhalika usiende khilafu na kinyume na maamrisho aliyokupa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio ashukuru. Huko ndiyo kushukuru kulikokuwa sahihi. Na ashukuru yakunu bilqawli walqalbi waljawarih. Shukurani inakuwa kwa kauli, maana kwa maneno. Maneno anayosema mtu yajulisha kwamba juu ya shukrani. Kama kusema alhamdulillah, hii ni kauli ambayo yajulisha juu ya shukrani. Lakini kadhalika vile vile moyo na wenyewe wahitaji shukrani, wahitaji kushukuru kupitia moyo wako ambao Allah tabaraka wa taala amekupa. Na kushukuru kwa moyo ni al-i'tirafu bi ni'mati llahi ta'ala wa iqrar, ni mtu kukiri na kukubali zile neema alizopewa na Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndo ashukuru bilqalb. Usione kwamba wewe moyo wako umeamini au umeitikadi kwamba zile neema lau si fulani na fulani nisingepata neema hizo. La, ukiri kwamba hii ni neema hasa imetoka kwa Allah tabaraka wa taala na wala sio hila yako. Moyo wako uamini na ukiri jambo hilo. Kadhalika hivyo hivyo aljawarih, viungo na vyenyewe vinahitaji shukru. Na ashukru biljawarih ni an tastamilahu fi ta'ati Allah ta'ala wa an tujannibahu min al-ma'asi. Viungo vyako vyatakikana uvielekeze kwenye taa. Muislamu mu'min, hakikisha viungo vyako ili viwe vinamshukuru Allah tabaraka wa taala, vielekea kwenye taa bilkulliya. Kadhalika viwache maasi bilkulliya, liwe dogo au kubwa. Na hii ndio shukuru ya sawa. Huu au hii ndiyo shukurani kwa Muislamu iliyokamilika, pale ambapo kauli zake zitakuwa ni kauli sawa sawa sawa, na sio kauli za maneno machafu, sio kauli ambazo hazionyeshi shukurani kwa Allah tabaraka wa taala, bali abeza neema alizopewa na Allah tabaraka wa taala. Bila shaka hii ni kufuru. Na Allah tabaraka wa taala yakul alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum dar albawar. Hivi waonaje watu ambao wamebadili neema za Allah tabaraka wa taala wakawa ni wenye kuzikufuru neema hizo, kisha wakawapeleka watu wao na kuangamiza kwenye nyumba ya maangamivu. Sasa Muislamu atakikana kwamba yeye amshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema nyingi mno ambazo la tuadda wala tuhsa, huwezi kuhesabu hata neema moja, au huwezi kuzihesabu neema za Allah tabaraka wa taala ukapata idadi yake kwamba ni 10, 20. Hakuna halisia kwamba wewe hapo kuwepo musliman ni akbaru ni'matillahi ta'ala. Ukawepo wewe ni Muislamu, wajua haki za Allah tabaraka wa taala, wajua haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni neema kubwa mno kupita neema yoyote, kwa sababu al-Islam akbar neema. Kwa hiyo hii ni neema kubwa, lakini nyinginezo kutaja ni nyingi sana, huwezi kutaja zote. Sasa hizi ni neema ambazo zitakikana Muislamu kuzishukuru, na shukurani yao kwa kauli. Wewe kama Muislamu, kauli zako ni maneno yako, maneno gani wazungumza wewe kuhusu Uislamu wako? Moyo wako umekaa vipi katika Uislamu wako? Jinsi gani wewe moyo wako umemakinika na kumtambua Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu hiyo ni neema ya Uislamu, yatakikana kuitambua neema hiyo. Wewe moyo wako umemjua vipi Allah tabaraka wa taala? Au upo tu moyo wako daim kwamba hujui moyo wako umekaa vipi, moyo wako husafishi kutokana na machafu, waridhika na hilo, bila shaka utakuwa umekufuru neema ya Uislamu bila ya wewe kutokufahamu, kwa sababu neema yahitaji shukrani. Neematul Islam yahitaji shukr, na akbar shukri alislam ni wewe Muislamu kuweka muda wako mkubwa kabisa katika kuujua Uislamu wako. Hii ndio akbar shukri bil Islam. Sasa pale inapoonekana Muislamu hana muda wa kujifunza dini yake, bila shaka hii ni i'rab na ni tabdili, unabadilisha wewe, unabadilisha neema ya Allah tabaraka wa taala ya ushukuru kwa kusoma, kwa kujifunza, kwa kufundisha familia yako. Wewe uko mbali na mambo haya. Sasa wewe uko sawa na fulani na fulani kafir, yani Uislamu wako wewe ni jina, lakini ukiangalia vitendo vya Muislamu na asiyekuwa Muislamu hautatofautisha. Sasa iko wapi ashukuru?
Hii ndio shukrani gani ambayo Allah tabaraka wa taala amekwambia wewe ushukuru? Iko wapi shukrani hapa ayuha muslimun? Allah tabaraka wa taala yakul inna hadainahu, anamzungumzia mwanadamu amwambia inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Hakika sisi tumemuongoza mwanadamu njia sawa sawa, lakini njia hiyo ima awe yeye ni mwenye kukufuru au mwenye kushukuru. Sasa sisi Allah tabaraka wa taala ametuonyesha Uislamu, ametupa Uislamu. Hatujaandika barua wewe na mimi kwamba Allah nijalie mimi niwe Muislamu, lakini ni neema ya Allah tabaraka wa taala juu yetu. Sasa iko wapi shukrani yetu kwa Allah tabaraka wa taala katika Uislamu wetu huu? Tujifunza dini ya Kiislamu kumshukuru Allah tabaraka wa taala, au tumetosheka na Uislamu wa kuzaliwa tu, hali ya kuwa ni wajinga, hatujui chochote katika Uislamu? Tusiwe ni katika wale ambao wazikufuru neema za Allah tabaraka wa taala, imma bilqawl, imma bilqalbi, imma biljawarih, imma kwa vitendo au kwa kauli za wasiwasi, au vitendo au viungo vyako vionyeshe wazi kwamba wewe kile unachokifanya wakufuru neema fulani. Na Allah tabaraka wa taala anatupigia sisi mifano. Allah tabaraka wa taala amewapa watu, amewaneemesha watu mbalimbali waliotangulia, lakini katika hao anbiya Allah tabaraka wa taala amewapa neema, lakini lengo kubwa la kumpa mwanadamu neema ni ili Allah tabaraka wa taala amjue ni yupi mwenye kushukuru na ni yupi ambaye anakufuru. Nabiyullah Luqman, Nabiyullah Suleiman alayhi salam, Allah tabaraka wa taala alimpa neema. Kadhalika neema hiyo Allah tabaraka wa taala alimpa, lakini angalia maneno aliyosema Nabiyullah Luqman. Hakusema kwamba hii mali au hii neema niliyopewa mimi ni kwa sababu mimi ni nabii ndio maana. Hakuna. Alisema qala hadha min fadli rabbi, hii ni fadhila ya Mola wangu tu, mimi si chochote wala sistahiki neema hii. Hii ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala aliyonipa. Liyabluwani aashkuru am akfur, ili anipe mtihani, ili anijaribu mimi nitashukuru au nitakufuru. Lakini akamalizia kusema wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi, yule ambaye atashukuru, usione kwamba wamzidishia Allah kitu, la. Wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi, yule atakayekuwa ni mwenye kushukuru neema aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, neema alizopewa na Allah tabaraka wa taala, hakika huyo ashukuru kwa ajili ya nafsi yake. Wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun kafur ghaniyyun karim, na yule atakayekufuru afahamu Allah tabaraka wa taala ni ghaniyun, yeye hahitaji chochote, bali ni mkwasi, bali amekuumba akakupa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, akakufanya wewe ni mwanadamu, hakukufanya mnyama. Sasa neema za Allah tabaraka wa taala, yeye Allah ni mkwasi, hahitaji chochote wewe kumshukuru na kutokumshukuru, hanufaiki. Wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim, Allah tabaraka wa taala ni mkwasi, kadhalika ni mkarimu mno, pamoja na kufurani zako utakazokuwa nazo, lakini atakupa kwa sababu yeye ni karimu. Kadhalika Allah tabaraka wa taala asema katika sura Ibrahim kuonyesha kwamba neema bishukur yazid. Muislamu pale anapokuwa ametenga akashukuru neema za Allah tabaraka wa taala, bila shaka neema zinazidi mno. Na lao tungekuwa hivyo Waislamu tungefika mbali sana, kwa sababu hatuko hivyo. Ndiyo maana Uislamu umeonekana ni vitu vya ajabu ajabu tu. Muislamu leo akishikamana na mafundisho yake aonekana ni vituko kwa jamii hiyo ya Kiislamu, kwa sababu ya Uislamu wenyewe hawana shukurani na Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala yakul wa idh ta'adhana rabbukum, nakumbuka pindi alipotangaza Mola wenu, la in shakartum la azidannakum, ikiwa nyinyi mtashukuru, ikiwa nyinyi mtashukuru, hakika mimi nitakuzidishieni. La in shakartum la azidannakum wa man kafara fa inna adhabi la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Ikiwa mtashukuru nyinyi Waislamu, mkashukuru neema za Allah tabaraka wa taala kisawasawa, mimi nitakuzidishieni. Hiyo ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika kinyume chake, ikiwa mtakufuru, hakika adhabu yangu mimi ni kali. Sasa sisi Waislamu kuna haki, kila haki ya Muislamu kushukuru Allah tabaraka wa taala juu ya Uislamu wake awalan. Hatusemi mambo mengine, macho, pua na vitu vingine. Juu ya Uislamu wako awalan, Afya waliopewa na Allah tabaraka wa taala, hivyo ni baki vinakuja baadaye, lakini awalan shukuru juu ya Uislamu wako uliopewa na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ukifa juu ya Uislamu wewe ni tuna qat'an tunasema kwamba hata kama utaingia motoni, lakini dhata yaumi utatoka, na ukishaingia janna ni darun la nafada, haitaisha nyumba hiyo. Sasa hii ni neema kubwa ambayo tayari ya kupelekea wewe Muislamu kwenda kuishi maisha ya milele ambayo hayana kukatika mahala pazuri. Sasa hii ni neema ambayo Muislamu atakiwa kuichunga sana, kwa kuishukuru neema hii, kwa kujifunza Muislamu huyo kutambua neema ya Uislamu, kadhalika yeye na familia yake kwa ujumla. Na Allah tabaraka wa taala asema kuonyesha kwamba aqallu min alqalil katika waja wake ndio wenye shukrani, akasema wa qalilun min ibadihi shakur, na ni wachache mno katika waja wa Allah tabaraka wa taala wenye kushukuru. Na hii ni dhahiri shahid. Mimi na wewe nasal, tujiulize sisi wenyewe, mara ngapi tumemwacha Allah tabaraka wa taala kwa neema alizotupa, halafu mara ngapi tumefanyia kazi neema za Allah tabaraka wa taala vile ambavyo yeye anataka. Kila mtu aljawabu maana siku, na ukiona wewe umeadaita alhaqa, bila shaka utakuwa bado hujatekeleza haki. Ukweli na uhakika, wa qalilun min ibadihi shakur, ni wachache mno katika waja wa Allah tabaraka wa taala. Sasa Muislamu hili limfanye yeye awe na himma, awe ni katika wale wachache waja wa Allah tabaraka wa taala waliokuwa ni wenye kumshukuru, asiwe ni katika wale wengi wenye kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala asema katika dua as-salihin, dua za watu wanapoomba watu wema, wanapoomba Allah tabaraka wa taala wanamuomba nini? Katika vile wanapoomba wanasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'matak, ewe Allah tabaraka wa taala, hebu nipe ilham, niwafikishe mimi niweze kukushukuru juu ya neema zako. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, ashukuru billahi ta'ala, shukrani kwa Allah tabaraka wa taala ni kitu ambacho Uislamu watakiwa kukichunga, kadhalika na kukiweka mbele, kwa sababu ni akbarul ibadat, ni ibada iliyokuwa kubwa na ibada ambayo haina pingamizi kwa mtu yeyote ambaye muslima, ambaye yu'minu billahi wal yawmil akhir. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yashkuru Allah ta'ala sabahan wa masaan, akishakula akimaliza kula mshukuru Allah tabaraka wa taala, akimaliza akiamka usingizini yashkuru Allah tabaraka wa taala. Sasa ukiangalia kwamba ashukuru ni ibada ambayo la yanfaku an muslim, haiepukiki kwa Muislamu, ni ibada adhimu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika adhkari ambazo alikuwa akithirisha baada ya al-akli wa shurb, baada an-nawm yaqulu alhamdulillah, yashkuru Allah ta'ala. Kadhalika sio hivyo tu, moyo wake pia ulikuwa ukifikiri juu ya neema za Allah tabaraka wa taala, kadhalika viungo vyake. Ndiyo maana alikuwa yaqumu min al-layl hatta tatafattara al-qadam, nyayo zake za vimba. Lengo nini? Alipoulizwa na Mama Aisha radhiallahu anha akasema, afala akuna abdan shakura, hivi mimi nisiwe mja mwenye kushukuru? Mimi na wewe tumefanya hivi. Hizi swala tano zenyewe mushkila, swala tano bil jamaa, kwa hakika tuna mishkeli nyingi sana. Sasa hii ndio ashukuru billahi ta'ala. Aljawabu la, bali kufrun billah dhahira. Muislamu tambua kwamba ashukuru billahi ta'ala ni akbarul ibada, na ni ibada ambayo ghafilan kathiran kathiran min almuslimin wameghafilika mno. Na mtu kuona tu amka na kulala, hujui kuamka na kulala ni neema ya Allah tabaraka wa taala. Hivi umeshukuru neema hii au umetosheka kwamba umekula, umeshiba kweli bwana? Je, umemshukuru Allah tabaraka wa taala au umeshiba ili ukafanya maasi? Utumie nguvu ulizopewa na Allah tabaraka wa taala, chakula ulichopewa na Allah tabaraka wa taala kwenda kumuasi. Nasal Allah al-azim an yuwaffiqana wa yaj'alana min al-muslimin ash-shakirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Uqim as-salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن حي على الصلاة، حي على الفلاح، قامت الصلاة قامت الصلاة.
Akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.